Safi kabisa mtazamaji, mambo ni ya moto kweli kweli. Wanasema kwamba mambo ndio mengi, masaa ndio machache. Ndani ya chama cha ODM, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni kinara wa chama hicho ameweza kuwatumbua na kuweza kuwafukuza wabunge wanne, tukianzia JALANG'O, Caroli Omondi pamoja na wengine, kwa kile ambacho Bwana Odinga ameweza kusema kwamba viongozi hawa waliweza kuonyesha dharau kwa kuweza kuhama kutoka chama cha ODM na kuweza kuelekea upande wa William Ruto bila ya kuweza kupitia kwa Raila kuweza kuzungumza naye kwanza. Karibu, nataka niweze kukufafanulia kila kitu, niweze kukuelezea jinsi ambavyo Esther Passaris ameweza kufanyiwa kile kitu, nikuelezee MCAs ni wangapi ambao wameweza kutumbuliwa kutoka chama cha ODM. Jina langu ni Mr. Eagle 8, kijana ambaye anakuletea masuala ambayo yanahusiana na kinara wa ODM Raila Odinga. Kila ambacho nakuomba tafadhali, chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali uweze kupiga sub, kwa sababu ukishapiga sub utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Mtazamaji wangu, ukishapiga subscription tafadhali bonyeza kengele. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wameweza kukuambia like, tafadhali tekeleza hilo. Alafu ukitaka watu wengi waweze kujua kwamba JALANG'O baada ya kuweza kuonyesha kiburi ameweza kutumbuliwa na kuweza kufukuzwa na kuweza kufukuzwa kabisa kutoka chama cha ODM. Karibu tuende kazi, tafadhali tuambie eneo ambalo upo. ODM kicks out JALANG'O, Ojienda and three others over Ruto links. Baba hataki mchezo. By the way, hataki mchezo. Kumbuka kwamba baba aliweza kuacha wengine ambao walikuwa na nia ya kupata tiketi ya chama cha ODM, akaweza kuwapigia ubatu akina JALANG'O, wakaweza kufanya nini? Wakaweza kupita mchujo, alafu unakuja kumuonyesha dharau. Haiwezekani. The Orange Democratic Movement ODM National Executive Committee has kicked out its members of parliament who have been associating with President William Samoei Ruto. The opposition party has expelled MPs Elisha Odhiambo Gem, Elisha Odhiambo ambaye ni mbunge wa Gem, Caroli Omondi wa Suba South, Gideon Ojienda wa Bondo, Felix Odiwuor alias JALANG'O wa Lang'ata and Kisumu Senator Tom Ojienda. Unajua, wacha nikwambie, kuna kitu ambacho hawa wabunge walikuwa wanakifikiria lakini wameweza kukosea. Unajua, watu wengi walikuwa nadhani kwamba huenda uchaguzi ule wa mwaka 2022 ukawa uchaguzi wa mwisho ama awamu ya mwisho yake Mheshimiwa Raila Odinga kuweza kuulizia kiti chochote hapa nchini. So wakadhani kwamba kama mheshimiwa hakuweza kutangazwa mshindi, so kitu kilioko acha sisi tujitetee kuelekea kwa Zakayo mapema, ifikapo mwaka 2027 tuweze kuingia kwa serikali yake. Kumbe walikuwa wameotea. Baba is still young. Can you just think of the president of Cameroon? Yule anaitwa nani yule? Nimesahau jina lake kidogo, lakini kumbuka nitakwambia. So yule president wa Cameroon ako na 93 years old na hana mipango ya kuweza kutoka kwa uongozi, na baba yuko 78 years old. Aya, Joe Biden wa Marekani yuko na 79 na bado anataka kuenda kuulizia awamu ya mwisho 2024. So unataka baba yeye aweze kuacha kuulizia? Hawa wanaota hawa, baba haendi mahali, baba yupo, baba ndiye atatukomboa. Speaking during expulsion, ODM chairman John Mbadi revealed that the MPs had openly associated with and supported the activities of a rival party. Mfano, wabunge kama akina JALANG'O, Tom Ojienda, Elisha Omondi, huyu Elisha Odhiambo, Caroli Omondi, Gideon Ojienda, wote waliweza kutuuza. Haya mateso ambayo tunazidi kupitia sasa hivi ni hawa wabunge waliweza kuchangia. Kipindi cha kuweza kupigia ile bajeti ambayo ilikuwa na ya gharama kubwa kura bungeni, au wabunge iwapo wangeweza kukataa kupigia ile bajeti kura, sasa hivi hatungekuwa tunateseka. Lakini sasa wao walienda wakapewa kitu chao kidogo, wakaweza kufanya nini? Wakaweza kupigia mrengo ule wa Bwana Ruto kura kwamba bajeti iweze kupitishwa. He added that the expelled MPs had also opposed lawful decision and resolutions made by the party contrary to Article 11 of the ODM Constitution. During the briefing, Mbadi further announced that MPs Mark Nyamita Uriri, umeweza kusikia yule mbunge wa Uriri ambaye anafahamika kama Mark Nyamita and Paul Abuor Rongo should tender an apology to the party and pay 1 million fine. Kuna wale wabunge ambao unajua wale akina JALANG'O waliweza kuitwa waende waelezee sababu. Unajua ukiwa umekosa, hata kipindi kile ambapo ulikuwa shuleni, mtazamaji wangu, ukiwa umekosa mwalimu anakuita njoo, unaenda mnaketi chini, anakuuliza hivi na hivi, wewe unamuelezea. Sasa it's upon you uweze kujitetea, uweze kumpea an explanation yenye iko legit, asije akakuchapa. Same as usimamizi wa chama cha ODM ukaweza kuita JALANG'O, Elisha Odhiambo, Carol Omondi pamoja na Tom Ojienda, wakaweza kuwaita wakawaambia, sasa kuja hapa mtuelezee sababu ambayo mnaona kwamba itaweza kutufanya sisi chama cha ODM tusiwafukuze kutoka chama cha ODM, kwa sababu mmekwisha enda kinyume na katiba ya chama cha ODM, mkaenda kufanya kazi na Bwana Zakayo ambaye aliweza kutuibia kura. Wale ni kana kwamba walienda wakaonyesha madharau, wakaenda wakatoa explanation yenye hata hakuna. Wametumbuliwa. Mbunge ambaye ni wa Nyamita, yani wa Uriri, Mark Nyamita pamoja na Rongo Paul Obuor, inaonekana kwamba waliweza kutoa sababu ambayo ilikuwa ni legit. Sasa hivi Bwana Odinga ameweza kuambia kwamba waweze kuwasilisha barua ya kuomba msamaha kwa chama cha ODM, alafu kila mmoja kwa hao watu wawili waweze kulipa faini ya shilingi milioni 1 kila mmoja, kwa sababu hii ni kuharibia chama cha ODM jina. Kwa sababu mtazamaji wangu, nianze kuama, kuna wale wengine wataona sasa kama Mr. Eagle Ezra ama Eagle 8 aliweza kuama kutoka chama cha ODM hakuweza kufanyiwa kitu, wacha na sisi tutoke. So mimi sioni makosa yoyote kwa hii milioni 1 ambayo wameweza kupigwa. Ndio wale wengine ambao watataka kuweza kuondoka kwa chama cha ODM waweze kujua uzito uliopo. Four nominated members of the county assembly were kicked out over gross misconduct. They include Caroline Opar, Kennedy Ojwang and Peter Obaso. So kuna MCAs fulani kutoka upande wa Kisumu nao waliweza kuondolewa kwa chama kabisa kwa kile ambacho kinasemekana kwamba walianza kufanya kazi kabisa na William Samoei Ruto. Yani just imagine mpaka MCAs. Na to make the matter worse, mtazamaji wangu, those are the nominated MCAs, not even elected, nominated. Hao ndio wanaleta misconduct. Waliweza kufukuzwa. Umeweza kuona. Nataka niweze kukusomea kitu fulani hapa hivi kutoka chama cha ODM ambacho walikuwa wanasema kwamba the NEC adopted the report of the National Election Board as proposed by the Central Committee. The party supports the ongoing bipartisan talks between the Azimio la Umoja One Kenya coalition, of which ODM is affiliated, and Kenya Kwanza Alliance, and calls on Kenyans to send memoranda on the issues outlined by the dialogue team before the deadline on Friday. The party will hold its grassroots elections early next. The dates of its exercise will be announced by the National Executive Committee. Kwa hivyo Mheshimiwa Raila Odinga kupitia kwa chama cha ODM ameweza kuambia kwamba kitu kilioko sisi tunaunga muungano ama mazungumzo ya bipartisan, lakini kuunga mazungumzo ya bipartisan hatujaweza kumaanisha kwamba sasa muweze kuhama kutoka chama cha ODM muweze kuelekea kwa serikali. Muweze kuona mtazamaji wangu. Na vile vile baba akaweza kusema kwamba sasa kwa sababu tuko njiani kuweza kujiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka 2027, so hivi karibuni tunataka kuanza kura za mashinani. Kura za mashinani ni gani hizi? Zile za kuweza kuchagua viongozi ambao watakuwa wanasimamia vyama. Unajua kwa sub county unakuta kwamba kuna afisi ya chama cha ODM, na katika hiyo afisi ya chama cha ODM tuko na secretary, tuko na treasurer, tuko na chairperson. Umeweza kuona? So hao watu ndio watakuja kufanyiwa nini? Kufanyiwa election. Na wameweza kusema kwamba watakuja ku announce siku ambayo hayo yote yatakuja kufanyika. So umeweza kusikia mtazamaji wangu. Vile vile sijaweza kukuambia Honorable Esther Passaris, the women rep of Nairobi County, be reprimanded for her outright defiance of the party position on the punitive Finance Bill 2023 and that she should issue a written apology to the party within 7 days. On top of this, Honorable Esther Passaris should be fined a sum of cash 250, which should be paid within 60 days. Esther Passaris yeye aliweza kuonyesha nia ya kuweza kufanya na William Ruto, lakini alipoweza kuitwa kuweza kujitetea, inaonekana kwamba aliweza kusema kwamba hajaweza kuhama. So baba ameweza kusema kwamba kwa sababu Esther Passaris uliweza kuchangia kwenye mateso ambayo Wakenya wanapitia sasa hivi kwa kuweza kupigia kura ile bajeti ya mwaka 2023-24, kitu kilioko, andika barua kuja kwa chama ya kuomba msamaha. Cha pili, utalipa faini ya shilingi 250,000, yani 250,000. Umeweza kusikia? So wale wabunge wote ambao waliweza kuleta nyef nyef kwenye chama cha ODM, chama chetu kikali zaidi, wameweza kutumbuliwa. Tukianzia members of Parliament of Kisumu ambao ni Caroli Opar, Kennedy Ojwang, Peter Obaso, Regina Kizito, wote wameweza kutumbuliwa. Just imagine those are the nominated MCAs, alafu wanaleta nyef nyef. Tukikuja kina Maki Ongola Nyamita, wao pamoja na Paul Obur waliweza kuambiwa kwamba waweze kuandika barua ya kuomba msamaha na kuweza kulipa shilingi milioni 1 kama faini. Unaweza kuona akina Elisha Ochieng Odhiambo, Caroli Omondi, Suba South, Gideon Onjanda, Tom Ojienda pamoja naye Felix Odiwuor, wote wameweza kutimuliwa kutoka kwa chama cha ODM. Sasa nakuuliza swali mtazamaji wangu, je, wewe unaona baba ameweza kuchukua maamuzi bora ya kuweza kuwatumbua viongozi hawa ambao waliweza kuleta nyef nyef na kuweza kukidharau chama cha ODM kisha wakaweza kuama kwenda kufanya kazi na Bwana Ruto? Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Ingekuwa ni vizuri kabisa niweze kupata mchango wako mtazamaji wangu kupitia kwa kitengo cha commenting section. Jina langu ni Mr. Eagle 8. Cheza mbali.